Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni kutoka huko Moscow ambapo rais wa Urusi anasema kwamba nchi za magharibi zinapaswa kumsukuma Volodymyr Zelensky kufanya mazungumzo na Urusi, vinginevyo kubwa linaweza likamtokea bwana Zelensky. Wafuasi wa magharibi wa Ukraine wanapaswa kuishinikiza serikali huko Kiev kuondoa marufuku yake ya mazungumzo na Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika mahojiano yaliyochapishwa na mwandishi wa habari wa TV1 kwenye Telegram siku ya Ijumaa. Anasema kwamba mazungumzo yoyote chini ya mazingira yaliyopo yatakuwa haramu kutoka kwa mtazamo wa kisheria kwa sababu ya marufuku ya Vladimir Zelensky juu ya mazungumzo yoyote na Urusi mnamo katika kipindi cha vuli cha mwaka 2022. Alielezea Kiev haina haraka kufuata maagizo ya wafadhili wake pamoja na wakati wa kuondoa marufuku ya kuzungumza na Urusi. Putin alisema. Kadhalika, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba ikiwa nchi za magharibi zitasimama na Ukraine katika kipindi hiki na kwenda tofauti na kile rais wa Marekani Bwana Trump amekieleza, ni wazi Urusi haitakuwa na huruma na itahakikisha kwamba inamaliza operesheni yake maalum ya kijeshi kibabe zaidi. Urusi inasikiliza juu ya mawazo ya baadhi ya mataifa ikiwemo Marekani. Tupo tayari kukutana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump na tupo tayari kwa ajili ya mazungumzo naye juu ya namna ya kuvimaliza vita kati yetu na Ukraine. Hatutasita kufanya mashambulizi mazito ndani ya Ukraine ikiwa nchi za kimagharibi hasa Umoja wa Ulaya zitaendelea kuipa silaha nchi ya Ukraine. Tutatumia silaha nzito kuidhoofisha Ukraine. Hatutasita kuifanyia mashambulizi mazito na tutahakikisha nchi yote inakuwa magofu, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema. Anasema zaidi kwamba utawala wa Kiev umeridhishwa na hali ya sasa kwa vile inapata mamia ya mabilioni ya dola. Ninaamini kwamba wale ambao wanaipa Kiev pesa wanapaswa hatimaye kufanya hivyo, kuondoa marufuku ya mazungumzo. Wanapaswa kuhakikisha wanafanya mazungumzo nasi, Putin alisema, akiongeza kuwa Ukraine hatimaye haitakuwa na njia nyingine isipokuwa kuondoa vikwazo. Moscow imeendelea kueleza nia ya kushiriki katika mazungumzo na Marekani na kuongeza kuwa inatarajia mazungumzo sawa na yenye heshima kulingana na Kremlin ambayo bado haijapokea mapendekezo maalum kutoka kwa Washington hadi wakati huu. Kwa mujibu wa Putin, anasema kwamba ikiwa Ukraine itakataa mazungumzo ya kumaliza vita na Urusi, Urusi itatumia njia zote inazoamini ni za kumaliza vita, ikiwemo kufanya mashambulizi kwa kutumia silaha nzito ambazo zipo wakati wote na ambazo bado hawajazitumia. Katika kipindi cha hivi karibuni, Urusi ilitumia kombora lake la Oreshnik mara moja tu na kwamba halijatumiwa tena na ilikuwa likifanyiwa majaribio. Hata hivyo, kombora hilo halikuweza kuzuiliwa na ulinzi wowote wa anga, na hivyo Urusi iko tayari kwa ajili ya kufanya mashambulizi mazito kwa kutumia makombora ya aina hiyo na zaidi ya makombora ya Oreshnik, rais wa Urusi anaeleza. Hata hivyo, amesema wako tayari kwa mazungumzo ya amani na baadhi ya mawasiliano ya awali na Marekani ni kwamba wapo katika mpango wa mazungumzo ya simu ya kuona ni lini watakutana na rais wa Marekani kwa ajili ya kutatua mzozo wa Ukraine. Urusi na Marekani bado zinaweza kupata mawasiliano mengi linapokuja suala muhimu zaidi ikiwa ni pamoja na mzozo wa Ukraine, Putin alisema, akikumbuka uhusiano wa kipindi hiki hasa na rais wa Marekani Donald Trump, hasa katika kipindi chake cha awamu ya kwanza alipokuwa Ikulu. Basi endelea kuwa nasi wakati wote. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.